Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni breaking news. Hii ni breaking news kutoka kwake Mange Kimambi. Ameweza kumvaa kwelikweli mwanadada Zamaradi Mketema. Nimetoka kuletea story Zamaradi Mketema na aliandika kupitia akaunti yake kwamba Paula tabia yake ambayo sasa hivi anakuwa anaifanya haitofautiani na mabinti wa age kama yake. Yaani mabinti wa age kama yake wana tabia hizo hizo ambazo Paula anazifanya. Tatizo la Paula au shida ya Paula ambayo watu wengi Paula, yani tatizo la Paula ambalo yuko nalo ni kwamba yeye ana nyota alafu yeye ni star. Yani hicho tu, lakini tabia zake zote zinaendana na wasichana tu wengine. Wacha nikusomea hapa Zamaradi alichokiandika. Alisema, nilichogundua hakuna kikubwa anachokifanya cha tofauti huyu mtoto ambaye ni Paula tofauti na watoto wengine wa age yake. Anasema alichowazidi ni kwamba Paula ana nyota pamoja na yeye pia ni star. Unaona bwana kwamba alichowazidi ndo hicho tu, kuwa na nyota pamoja na star. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa akamvaa kwelikweli Zamaradi Mketema kwa kumwambia, mnajua nini? Pesa mwana haramu sana ise. Yaani ameposti huo ujumbe wa Zamaradi alafu anakuja na kusema, mnajua nini? Pesa ni mwana haramu ise. Mimi mwenyewe nilidhani by this age ningekuwa mtumizi, lakini alikuwa maisha mtumiaji wa kawaida sana wa mitandao ya kijamii, au labda nisingekuwepo kabisa ila baada ya kuonja pesa za biashara ya umbea na hisi nitakuwa nafanya hii kazi hata nikiwa na miaka 100. Kwa maana yake hapa anasema Zamaradi Mketema amemwambia hivyo Paula ili afanye biashara kwa sababu yuko nao katika biashara. Kwa hiyo maana yake amemwambia hivyo Paula kwamba hakuna chochote ambacho unatofautiana na watoto wenzako, ili mradi tu anampa moyo, anamvimbisha kichwa ili wafanye biashara. Kwa hiyo ndo maana hapa Mange Kimambi anasema pesa mwana haramu. Anasema imagine Zamaradi alivyojiwekaga kwenye jamii, anavyojiwekaga kwenye jamii kuwa mama au mdada fulani hivi mwenye busara na heshima zake, lakini leo yuko tayari kuzidi kumharibu mtoto wa mwenzie ili yeye atengeneze pesa kupitia huyo mtoto. Unaona bwana, anasema ni pesa ni tamu sana nyie, busara zote zimepotea. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema inabidi mnielewe tu na mimi kwamba inabidi mnielewe tu na mimi, si mnaona mpaka Zamaradi kaona pesa tu, busara zote katupa kule. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema eti mambo anayoyafanya Paula ni sawa na mambo ya watoto wa age zake wanafanya. Watoto wa age yake si ndo wakina Sonia wa Mona Lisa? Watoto wa age yake si ndo wakina Boke wa Mange Kimambi? Wenzie mbona wako chuo kikuu wanatafuta elimu, yeye yuko mjini anatafuta ustaa kupitia njia mbovu. Hivi Zamaradi, huyu mtoto angelikuwa ni wa kwako ungefurahia hiki kitu kweli? Kwamba kweli angependa Shubi awe hivi baadaye. Anasema eti ana nyota. Kuna kiumbe kilichosifiwa kina nyota zaidi ya Wema Sepetu, lakini leo kaishia wapi? Ile na ile nyota yake, nyota imeishia kwa Whozu. Akaweka emoji ya kulia. Anasema as a parent we should always want better for our kids. Anasema wazazi inabidi tutake watoto wetu wawe zaidi ya sisi. Huyo mtoto anapitia mule mule alimopitia mama yake na anti zake. Hivi Paula anaingia hata robo ya uzuri wa mama yake alivyokuaga age yake? Sidhani kama aliwahi kutokea demo mkali enzi zile zaidi ya Kajala Masanja, ila kaishia wapi leo? Anasema yuko na miaka 40 lakini bado anadanga mjini, ndo aishi. Ndo Paula anapokwenda. Anasema eti ana nyota. Nyota walikuwa nazo akina Wema Sepetu na zikazima kama mshumaa. Akaja akasema kwamba ndiye yeye kweli huyu huyu anayeandikaga caption za kuelimisha ndefu kama waraka wa amani, Nyota gani sasa huyu binti yako nayo zaidi ya kumove from one tango to another. Anasema hapo anamtumia tu kama alivyotumiaga Bongo Movie kwenye kipindi chake cha Take One. Huyu akaja pia akasema kwamba yani amekosea mno, sikutegemea Zamaradi ataongea hivi, ila Mange Kimambi naye huwa mara nyingine unasimama na ukweli. Asante sana. Yakaja akasema na ndio maana hii mada hajaposti kwenye posti, kaweka Insta story sababu watu wangemchamba sana. Yakaja akasema kwamba kipindi cha Take One alikuwa anawapa wasanii wanaenda kujichoresha mambo yao, wanakuwa wazi, alafu yeye akiulizwa swali lolote utasikia no comment. Kajanja kakadada kama kasungura vile. Kwamba huyu mtoto ana PhD ya kukerimisha nyimbo za wasanii na kujirekodi Insta, huku akibinuka binuka kiuno, mdomo, macho na makalio. Anasema dada, umeongea ukweli, Zamaradi hapo angekuwa mwanae asingekubali kabisa. Yakaja akasema ila Mange Kimambi nimekunyoshia mikono. There is a big problem na unavyopasivu mambo, kwani kila mtu lazima asome ndio afanikiwe. Anasema kwamba usiargue kwenye mambo ya shule. Anasema kwamba kutembea na wanaume, je, hao kina Sonia kina Boke hawajawahi kutembea na wanaume au kwa vile tu wao hawasemi? Yakaja akasema kwa hiyo ulichoongea dada Mange ni kweli ulichoongea dada Mange, angelikuwa mwanae asingekubali kufanya hivyo. Sasa kwamba da, siku zote huwa na kudharau, ila leo nimekunyosha mikono, umeongea pointi kubwa mno. Yakaja akasema Shilole ana binti wazuri sana, anawalea katika maadili mema na yanayofaa kuigwa katika jamii. Yakaja akasema njaa ndo inafanya kuingia kwenye kipindi hiki bila kujua watu wanataka igiza pesa kwa kutumia, kwamba watu wanataka kuingiza pesa kwa kuwatumia ni brain zao tu kuchaji. Kwa sababu kwamba nilihisi Kajala Masanja anamwambia nilisikia Kajala Masanja anamwambia mwanae, hata nikifa leo urithi pekee nitakuachia mwanangu ni dudu. Anasema penda dudu kama chakula mwanangu.